Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona leo Zari the Boss Lady alikuwa ameelekea kwenda kutoa misaada bwana.
Eh bana, ise hongera kwanza.
Hongera sana bwana.
Hongera zake bana, ndo nafasi ya watu kama hawa unaweza kuiona kwa sababu mtu kama una kitu unaweza kutoa kwa watu, fanya hivyo Kabisa.
Mshangaa unafanikiwa.
Ndo maana watu wakwambia
Nyota ya Zari sijui inang'aa sijui nini.
kumbe anabarikiwa, anatoa misaada na Mungu anafanyaje?
Ona pesa zako umetulia nazo tu, mtu anakuja kukuomba hata 500 ana shida,
Anambariki. Unataka kula. Kwa hiyo Zari bana, hongera sana kiukweli. Ni kitu kikubwa sana alichokifanya kwa sababu ni sawa, kuna mastaa wengine wanasema kwamba ukifanya mara usionyeshe makamera manini, lakini umefanya hata kama alikuwa hana hicho kitu ulichokipeleka, hata kama ni kidogo.
lakini umefanya. Yule ambaye umempa hana, alikuwa hana.
Wanasema mtu yote ambaye aweza akashukuru kwa kidogo, basi hata kikubwa aweza akashukuru.
Yeah.
Maana utampa shilingi hapa, mimi bana niko vibaya, yule ana shida ya shilingi 5,000, ukamwambia mimi niko vibaya, chukua hapa shilingi 500, kanunua hata miogo ule, sema ah, basi 500 itanisaidia nini? Maana yake hata kama akipewa shilingi 5,000 asingeshukuru kwa sababu hana moyo wa kushukuru. Kwa hiyo Zari alichokifanya hata kama ni kidogo, lakini anatakiwa kupongezwa na kafanya kitu kizuri sana, umeona? Kwa lazima tumpongeze Zari, amefanya kitu kizuri sana. Na pia mimi naamini hata alowapa msaada ndo kwanza watu unapata thawabu na wanakuombea pia. Kwa hiyo unajikuta Zari milango yake zidi kufunguka kila siku.
Kwa hiyo Richa kuja hapa Bongoland na kumchamba chamba na nini ya, lakini si tu kwamba labda ameishia kuchambana, labda yeye amewajibu na nini anaondoka, hapana, bali ameona atoe angalau kitu kidogo, kitu chochote ambacho anacho kwa watu ambao ni wahitaji.
Watu wakamchamba kitu chochote alichonacho wenye uhitaji, sure.
So leo bwana ameambatana yeye pamoja na Tiffah pamoja na Nillan.
Na Nillan watoto wake
Hawa watoto pia anawakuza katika mazingira fulani hivi ambayo wanajifunza kwamba kipindi baba na mama walikuwa wanafanya hivi na hivi, kipindi sisi tuko watoto wadogo tulikuwa tunaona.
safi sana. Kumbe katika maisha kabisa tuko tunaona.
Kwa wanakuwa wanaona,
Kwa maana yake kwa mfano kama Tiffah miaka 5 ni mtoto sawa tunamuona, lakini anajua kwamba kwa sababu yule anafasi da, kumbe kuna watu ambao wako katika hali ya hivi.
anajua.
Unajua mtoto wa hivi, watoto wakishua walio wengi hata kupelekwa sehemu za hivi hamna. Unaona? Kwa maana yake anajua tu maisha, anaona tu maisha yote ni burudani, yani akitoka pale kwa
Ndio maana kuna yule mtoto wa 50 Cent alisema yeye hajui shida.
hajui shida kwa sababu yeye maisha aliyoishi yani maana yake ni nyumbani, akitoka nenda shuleni anakutana na matajiri wenzake shuleni kula watoto akishua, akirudi nyumbani tena ni kula tu msosi, maana yake hajui maana ya shida.
Hajui maana ya njaa wala njaa.
Lakini mzazi unapomchukua mtoto kama akina Tiffah hivi na Nillan, mnawapeleka katika mazingira ambapo kuna watoto wa saizi yao wanaishi maisha tofauti, kama wana maisha tofauti kabisa na ya kwao.
Wenye uhitaji.
Sema da, kumbe kuna watu wanaishi hivi. Kwa hiyo unakuwa unajua sasa, kumbe kuna watu ambao wanaishi maisha, wana maisha tofauti na sisi.
Wanauelewa, wana uhitaji.
Kumbe sisi tunafurahi, kumbe kuna watoto wengine ambao hawana furaha. Kwa hiyo ukimwona Taraji pale anacheza, anakuwa anajua Taraji maisha yake ni kama ya kwangu. Kumbe kuna mtaani ambao watoto wana uhitaji zaidi. Kwa hiyo mamao au wazazi wao wanawajenga katika mazingira, wakikua wajue kuna watu ambao wana shida, nitakiwa wasaidiwe. Kitu kizuri sana.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Kwamba wale watoto ambao tulikuwa tunapelekwa kule na akina mama wanaohitaji, na sisi sasa hivi tunacho, tuwapelekee pia.
Ya, maanake kuna hata kama tumeshakuwa, kuna watu wengine ambao wana shida. Kuna kipekee mama kwa anafanya kile kile anatupeleka sehemu fulani, baba naye kwa ana tabia ya kusaidia watu, mama pia anasaidia watu, na tumeenda wenyewe wameshuhudia. Umeona, nimeona unaona Tiffah sana anaonyesha mpaka anambeba mtoto yule kwa mamake, yani anaweka katika misingi mizuri.
Amebeba.
Mzazi mzuri sana huyu.
Yeah, wazazi ni wazazi wazuri.
Sio si, ni wazazi sio mtoto kaa, nenda hospitali kufanyaje? Kaa. Wacha waone mazingira na wao kwamba wajue kwamba kuna
Waache waone kwamba kuna hali tofauti na yetu.
na wetu ambao sisi tunaishi maisha fulani ya class, baba tunachokitaka anatupa. Kuna wenzetu hata kula ni changamoto, kwa wamewapeleka hospitali bana.
Wamepeleka hospitali na hapa naona ni wanasema ni hospitali ya taasisi ya kitengo cha Moi. Kitengo cha kwamba taasisi ya mifupa.
Okay.
Moi pale, kitengo cha watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Sasa Zari the Boss Lady pale ameambatana pamoja na watoto wake kwenda kutoa misaada ya vitu mbalimbali ikiwemo taulo za watoto, vinywaji muhimu, Taulo za kike pamoja na vitu vya kula.
Okay.
Pamoja na vitu vya kula. So hapa Zari ameongozana na Nillan pamoja na Tiffah ili kwenda kuwajulia hali watoto hao na kuzungumza nao kwa ukaribu zaidi.
Kweli. Kwa hiyo Zari anaonyesha tofauti.
Yeah.
Si licha kuwa ni superstar mitandaoni, wanamfahamu, wanafuatiliwa na watu wengi, lakini wakati wanachokifanya watu wanampongeza kwa ukarimu wake, kwamba kaenda ugenini na kafanya kitu cha maana. Umeona? Yupo Tanzania ni akapeleka watoto, lakini watoto pia kawachukua wakaenda kutoa baadhi ya misaada. Kwa nini? Kwa sababu kule kuna watu ambao wana uhitaji. Umeona? Kitu kizuri sana.
Sasa hapa naona baada ya hiyo taarifa kuwa imepostiwa, huyu hapa kwanza, hao ndo wanaovunja moyo watu hawa.
Okay.
Anasema vipi, kwamba vibiskuti na soda na pipi, mimi kamera ya nini?
Watu wana mambo. Sasa mtu
Huyu hapa sasa kwamba wewe ushavitoa kwa nani hivyo vipipi na visoda?
Kwa nani ushawahi kutoa?
Ushakawahi kutoa? Ni vipipi tu, hata kipipi hapo.
Ushawahi kutoa hata hivyo vitu sawa. Hata pipi.
Unakuta makamera ni ushakawahi kutoa wewe?
Hata hiyo pipi 50 kwa watu. Yaani kwa
Na kila siku. Mimi natumaini kila siku. Yaani hata kama wiki ikipita, lakini ndani ya mwezi lazima ukutane na mtu ambaye ana shida.
Unajua ipo hivi. Yaani hata kama Zari ametoa hivyo vipipi, sawa? Na vibiskuti. Ile kitendo cha kwenda kumuona mgonjwa Anafarijika.
Anafarijika.
Yaani ni tiba ya kwanza. Yaani kule kumuona tu mgonjwa, huyu nani? Hata kama huyu si Zari. Labda ashaye kumuona, huyu si ni Zari kabisa huyu. Anafarijika yule mtoto kabisa, kumbe nina thamani. Mpaka Zari anakuja kuniona mimi. Kwa hiyo unajikuta tunapata matumaini, ile hope ya inaondoa fear of death, na kwamba ile first nini, first ID. Inaondoa, yani ukimuona tu kutokea kwenye tukio sehemu fulani kwamba mtoto huyu kuja kumuona bana, si pole sana, si nini, mimi ni Zari, hii nishakumsikia Zari mpenzi wake na Diamond. Ndo mimi. Unajisikia fresh.
Sasa huyu hapa anasema kwamba shida sio biskuti, kitendo cha kwenda kuwasalimia ni faraja tosha
kwa watoto kabisa. Yani hata kama usipotoa kitu chochote. Zari Sio biskuti, kwenda kuona tu wagonjwa.
Kwa shida sio biskuti.
Sababu tunashauriwa hata kidini sisi kwa imani yetu wasema hivi, mtenge muda wa kwenda kuwatembelea wagonjwa, sio kwenda kuwapa kitu. Yaani mweze ukafika kuwatembelea ukawaona, hata kama una kitu mkafanya maombi, ukafanyaje? Ukaondoka. Yaani ile kuona tu watoto ni faraja kubwa sana. Umeona? Ndio maisha yalivyo.
Mwingine anasema kwamba wewe ushawahi kuingia hata pale getini kuwasalimia maskari. Mwe mnatumia akili wakati mwingine, sio kukurupuka tunakurupuka.
Kweli mtu kafanya kitu cha maana, atakao pongezwe.
Sasa kwamba mbona sio lazima ukomenti kama huna cha kukomenti. Sasa kwamba asante kwa jibu zuri. Sasa kwamba umeshindwa hata kusema pole kwa mgonjwa, unakimbilia kuona juice na biskuti kweli? Yaani wewe unaenda kukagua
Umemwandaa sana. kwamba kapeleka nini? Sawa, huu timu mwingine tunataka tupige chini. Unaacha kwanza, unakaa kaenda kufanya kitu gani? Unapeleka tu juisi nini nini? Kafanya nini? Angalia hata wagonjwa kwanza, wanamshauri angalia hata wagonjwa, usikimbie kwanza, toa hata pole kwa wagonjwa.
Toa pole kwa Kuna mwingine anasema kwamba wewe ushawahi hata kuwakumbuka kwa dawa siku hata moja tu, achilia mbali na hivyo biskuti ulivyoviona havifai. Kwamba ushawahi kuwakumbuka, sio kwa dawa, kwa dua.
Kwa dua, hata kuombea tu.
Ya, kwamba ushawahi kuwakumbuka hata kwa dua, achana na ukiachilia mbali na biskuti ambavyo umeviona havifai, kwa dua tu kwamba Bwana Mwenyezi Mungu bariki, kuna wagonjwa waponye.
Kuombea.
Unajua ile, yani unakuta wewe kuna mtu mwingine alishawahi kuniambia kwamba unakuta wewe unaishi maisha, kumbe kuna mtu yuko nyuma yako anakuombeaga ila akwambiagi.
Anakuambia wewe, alafu unajikuta unapumua, unakula burudani, unasema mimi ni king. Kumbe kuna mtu kule kila siku kabla hajalala maombi, maombi wewe hakusahau, anakuombea ndugu yangu awe hivi na hivi, mbariki kazi zake ziende sawa. Alafu unasema mimi nadunda, mimi ni jembe. Kumbe kuna watu huko nyuma wanawapiga maombi kila siku mpaka magoti yameshachubuka kwa sababu ya kuombea.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.